Nilikuwa napika jana, nilikuwa napika nikasema ngoja nioshe vyombo, nikakutana na nyoka pale mlangoni, nikakuwa napapasa, nasema ni kamba hii. Nilikuwa namwaga maji pale mlangoni, nilikuwa nimeosha vyombo nikamwaga maji pale mlangoni. Sasa mimi sikuona nyoka. Sasa wakati nafanya hivi, nataka nishike, nasema ni kamba gani imeanguka hapa? Kumbe kuangalia ni nyoka, karibu kuniuma. Nikaita watoto, kaambia njooni jamani, siwezi kuua hii nyoka, mbona naogopa. Watoto wakaja wakanipigia hiyo nyoka. Alafu nilipokuwa nimelala nikasikia sauti inayeniita Esther, Esther. Nikamwambia kijana wangu, mseni, wala kuna mtu anayeniita. Wewe unalala tu, ngoja mimi niamke nifungue mlango. Fungua mlango, sijaona chochote. Sasa nikawa na hofu, siwezi kuua nyoka, nikawa naumwa na tumbo hapo hapo na kichwa. Ndio maana mimi nikaja nikashuhudia mahali hapa kwamba hiyo nyoka imetoka wapi, na nikaogopa kupiga huyo nyoka.
Kweli mimi namshukuru Mungu juu ya madhabahu haya, kwa sababu sina la kuongea zaidi, kwa sababu kwanza furaha niliyoko nayo ni mara ya kwanza kuingia hapa, lakini furaha niliyoko nayo naona kwamba ndio madhabahu ya ukweli. Kwa kweli nashukuru Mungu sana, naona hata matatizo yangu nafikiri yataisha.